Mtu wa Mungu, leo unayenisikiliza, nataka nikufundishe kitu kwamba maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana. Lakini kuna stori ya mpanzi kwamba mpanzi alienda kupanda mbegu zilizodondoka kwenye udongo mzuri, ina maana zilizaa moja 60, moja 100, moja 30. Lakini zile ambazo zilikaa karibu na njia au kwenye miiba au nyingine zikadondoka kwenye njia, ina maana zile zililiwa, nyingine zikasongwa, nyingine hazikupata mizizi, mwisho zikanyauka. Kwa hiyo hii inatufundisha nini kama Wakristo? Kama Wakristo lazima tufikie hatua tuandae mioyo yetu. Shamba ni mioyo yetu. Na Mungu akasema, nijengewe nyumba ya namna gani? Mimi Mungu ambaye mbingu ni kiti changu, dunia ni sehemu ya kukanyagia. Kwa hiyo Mungu akasema hawezi akakaa popote pale bali kwenye moyo. Ndio maana ukifuatia Agano la Kale walikuwa wametengeneza nyumba ya Mungu au sanduku la agano ambalo lilikuwa linaonekana ni kama Mungu. Lakini baada ya ujio wa Yesu Kristo, na maana Roho wake alikuja akaanza kutengeneza makazi ndani ya miili yetu, baada ya moja kwa moja Yesu kutulipia gharama zote za maasi tuliyoyafanya hapa duniani. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, ili uweze kubadilisha maisha yako, lazima uwe tayari kubadilisha roho yako. Ili uweze kubadilisha maisha yako, lazima uwe tayari kujenga moyo wako, uwe tayari kuwa ni udongo mzuri ambapo Mungu ataweza kutukuzwa. Kwa nini Wakristo wengi tumejikuta maisha yetu ya kiroho hayafai? Hatupigi hatua, hatupati matokeo, tunaishi maisha yasiyompendeza Mungu, na mwisho wa mwisho tunakuja kukosa ile neema ya Mungu. Ni kwa sababu mioyo yetu inakuwa na mashaka. Mioyo yetu tunakuwa hatujaitoa completely kwa Mungu. Mioyo yetu bado ina mawazo ya kidunia, ina fikra za kidunia, ina tafakari za kidunia, ina hisia za kidunia na inawaza mambo yote ya duniani. Lakini mimi leo nataka nikwambie kama Mkristo na unaitaka kumwona Mungu akifanya jambo kubwa kwenye maisha, anza kutoruhusu chochote kisichokujenga kuingia kwenye maisha yako. Nikiwa na maana gani? Kuna taarifa huwezi ukazizuia, lakini lazima uwe tayari kuweka mipaka ya nini ukiwaze na nini usikiwaze. Cha nini, kipi ukipe nafasi kwenye moyo wako na kipi usikipe nafasi. Kuna vitu vitakuja vyote, lakini kuja sio tatizo, ila vinavyotoka ndo tatizo. Ndio maana Yesu akasemaje kwamba kikuingiacho mwanadamu hakiwezi kikakutengenezea unajisi, ila kikutokapo. Ndio maana nataka nikwambie tunaishi kwenye dunia ya watu ambao hawafai, wengine wanavaa ovyo, wanaongea ovyo, wananena ovyo, wanahukumu ovyo, matusi yasiyokwisha, hali mbaya isiyokwisha, mavazi yasiyopendeza. Ukifunua tu mtandaoni unakutana na picha muda mwingine za bure, kupita na macho ukajikuta tu kwa bahati mbaya umeviangalia au umevisikia, hilo sio tatizo. Unapoanza kuviwaza, kuvitafakari, kuvipa nafasi kwenye maisha yako, kuviona ndo kila kitu na kuanza kuviweka kwenye maisha yako na kuanza kuvijadili, ndiyo siri ya kuanza kupotea. Nikiwa na maana gani? Kusoma Zaburi ya kwanza anakwambia heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakuketi katika baraza la wakosaji, wala hakuketi katika njia ya wasio haki, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo. Mtu huyo atafananishwa kama mti uliopandwa karibu na chemichemi ya maji, unaozaa matunda kwa majira yake, na kila alitendalo mtu huyo litafanikiwa. Lakini si kama wale wasio haki, wale ni kama makapi yanayopeperushwa na upepo, na watu hao wasitegemee kupata chochote kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo leo nataka anza kutengeneza moyo wangu kwa rafiki yangu. Kumbuka hapa duniani tunaishi kwa muda tu, na ni muda kitambo. Sisi ni kama majani ya kondeni au kama maua ya kondeni, leo yapo, kesho yananyauka. Lakini mbele ya Mungu ni kama panzi wadogo. Kwa hiyo tusipojua namna ya kutengeneza mioyo yetu na Mungu akawa ni namba moja kwenye maisha, kuna possibility ya kutopata chochote. Watu wengi tunahisi tutapata amani nje ya Kristo, tunahisi mambo ya dunia yana furaha kuliko mambo ya kimungu. Lakini amani pekee utakayoweza kuwa nayo na ukafanikiwa Ni kwa Mungu. Mwanzoni unapoanza kuokoka, unaweza uone mambo yanaharibika, mambo hayaendi, lakini kinaweza kiwe ni kipimo cha kukupima. Je, wewe unaweza kuvumilia hata katikati ya changamoto? Wakristo wengi baada ya kupata majaribu tunakimbilia kwa waganga, tuko tayari kwenda kusoma nyota, tuko tayari kwenda kutabiriwa utabiri wa uongo. Lakini kumbe ukawa tayari kufata neno lake na kuwa tayari kuzingatia kile anachokwambia kupitia ndoto na kupitia maono, ndugu yangu, una uwezo wa kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Kumbuka, dini haitokupeleka mbinguni, ila imani yako ya kumwamini na kumwamini Yesu wa kweli na kutengeneza ushirika na Roho Mtakatifu ndo tiketi yako. Kuna watu leo wanatetea dini zao, oh, mimi ni dini fulani, siwezi nikabadilika, siwezi nini nini. Lakini je, matendo yako yanaendana na dini? Dini siyo mbaya. Ukiwa na dini lakini matendo yako ni masafi, it's okay. Lakini ukiwa umeshikilia dini, matendo yako hayampendezi Mungu, ni bora hata acha kuomba kabisa. Kwa sababu Yesu alisema kuliko kuwa wa uvuguvugu, bora uwe wa moto au uwe wa baridi. Wa moto nikiwa na maana gani? Mfate Mungu kwa roho na kweli, au uwe wa baridi, mfate shetani. Lakini ukiwa wa uvuguvugu haueleweki, wewe hukumu yako ni kubwa kuliko kawaida. Maisha ya watu wengi wa Kristo wanatembea na mahirizi. Maisha ya Wakristo wengi ni wazinzi. Maisha ya Wakristo wengi ni wambea, ni watu wasiosamehe, ni watu wanaowaombea maadui vibaya, ni watu wanaoishi maisha ya kishetani ndani ya Ukristo. Nataka nikuulize, utabadilika nini? Lini utabadilika uanze kuishi kama Kristo kwenye Ukristo? Sababu kuwa Mkristo sio issue, ila kuishi kama Kristo ndani ya Ukristo ndo tiketi yako ya kumwona Mungu kwenye maisha yako. Mimi naitwa Apostle Johaness John. Safari yako usipoiandaa leo, ndugu yangu, ni hatari sana. Mafanikio yako ni matokeo yako ya kuwa na maisha ya Kikristo na Kristo ndani ya Ukristo. Asante sana. Be a shining star in Jesus mighty name. Amen. Shalom. Nataka nikukumbushe, usiache kutuma maombi 12, lakini pia usiache kututafuta kwa ajili ya vitabu na ushauri. Kuna vitabu vya kiroho zaidi ya 15 hadi 20. Kuna vitabu vya mahusiano zaidi ya 13. Kuna vitabu vya mafanikio zaidi ya vitabu 25. Na kwa hiyo vitabu hivi vyote vimewajenga watu kiroho, kimwili, kimaisha na kimafanikio. Mimi nataka nikupe uhakika, wote ambao wamesoma vitabu vyetu, wote ambao wamepata ushauri kwetu, maisha yao yamebadilika. Na wewe leo ukichukua hatua ya maksudi na kwa imani katika Kristo, nakupa uhakika yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Leo lazima ung'are tu ukimwamini Yesu na ukaanza kumpenda Roho Mtakatifu kwenye maisha yako. Nawapenda sana. I love you so much. Jesus loves you. Holy Spirit loves you. Our Holy God, beautiful God, loves you so much. Thank you for watching.